Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, man utiya hadhahu min arifqi, na yule ambaye atakuwa amepewa sehemu katika upole, faqad utiya min alkhair, hakika mtu huyo amepewa kheri, amepewa kheri za duniani pamoja na akhira. Wa man hurima hadhahu min arifqi, na yule ambaye atakuwa amezuiliwa upole, akawa amenyimwa upole, faqad hurima hadhahu min alkhair, mtu huyo amezuiliwa kheri nyingi kabisa. Utakapomwona mwanadamu hana upole wala huruma kwa waja wenzake, hana upendo katika watu wa familia yake wala majirani zake, mtu huyo amezuiliwa kheri na amenyimwa kabisa kheri hiyo. Kwa hiyo muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukupa kheri, awe ni mwenye kukupa upendo, awe ni mwenye kukujalia huruma, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Ni lazima wale ambao unaishi nao uishi nao kwa wema, ni lazima uishi nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kheri nyingi. Miongoni mwa kheri ambazo wewe unatakiwa uwe nazo, alqanaa, ni kuweza kukinai. Usiwe ni mwenye kutamani vitu ambavyo sio vya kwako. Tosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekupa. Ikiwa kila mmoja anatamani cha mwenzake, manake tayari itakuwa ni machafuko. Unaweza ukawa ni mwenye kutamani kitu cha mwenzako na ukawa ni mwenye kuchukua pasi na ruhusa yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika kukinai ni mali isiyokwisha, ni mali isiyokwisha. Kila mmoja ataona kwamba huyu amejitosheleza kwa sababu ya kukinai kwako. Kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ridhika na hicho. Hatumaanishi ya kwamba usifanye juhudi ili kuweza kuongeza kipato kwa kidogo ulicho nacho, la, bali unatakiwa uongeze juhudi, lakini utosheke na kile ambacho Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekujalia. Hakika kukinai ni utulivu wa moyo, kutokuwa ni mwenye kuhangaika ndani ya nafsi yako, kwa sababu kila ambapo unapata basi unakiona kile ambacho umepata hakikutoshi, unakuwa tayari wewe ni mtumwa wa dunia, tayari wewe unakuwa ni dhalili katika dunia hii kwa sababu ya kuihangaikia dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bilqanaa fa inna alqanaata malun la yanfad, jilazimisheni sana kutosheka, jilazimisheni kukinai, hakika kukinai ni mali isiyokwisha. Kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekujalia, tosheka na hicho. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atyabul aish alqanaa, maisha yaliyo mazuri ni kukinai. Ukitaka maisha yaliyo mazuri, kinai na alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapotaka kwa mja wake kheri, huijalia nafsi yake kuwa ni yenye kukinai. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametuwekea mfumo wa maisha yetu na nafsi namna alivyoiumba inakuwa si yenye kuridhika, si yenye kutosheka na kile ambacho inakipata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametuwekea utaratibu kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kukinai kwa kile ambacho amekipata, basi yeye atakuwa ni tajiri kuliko matajiri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatufahamisha katika maneno yake matukufu pale aliposema katika surati Yasin aya ya 82, innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapotaka jambo lake na anaposema kuwa jambo hilo linakuwa kama ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amelihitaji jambo hilo liwe. Hakika huwezi ukawa ni mwenye kufanya jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu ametaka liwe vile ambavyo wewe unataka. Na kama ikiwa Mwenyezi Mungu hajataka vile ambavyo wewe unataka, basi haiwezi kuwa vile ambavyo wewe unahitaji, bali litakuwa kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapenda. Fa'alu lima yurid, Mwenyezi Mungu anafanya kile ambacho anakitaka, kama ambavyo ametufahamisha katika Suratul Buruj aya ya 13 mpaka 16, pale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye ndo aliyeanzilisha kila kitu, na yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mwenye kusamehe, mwenye mapenzi yaliyo makubwa, mwenye arshi tukufu. Fa'alu lima yurid, anafanya kile ambacho anakihitaji yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hakuna aliyemkalifisha Mwenyezi Mungu afanye kile ambacho mwanadamu anakitaka afanyiwe na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Naye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatufahamisha katika hadithi al-Qudus pale aliposema, ya ibadi, ewe mja wangu, anta turidu wa ana urid, wewe unataka na mimi nataka. Kwa maana wewe unataka yale ambayo unayataka katika maisha yako, na unapanga kile ambacho unakihitaji pengine kwa mwaka mzima, kwamba mimi nahitaji moja, mbili, tatu, nahitaji kufanya kadha wa kadha, na Mwenyezi Mungu naye anacho anachokihitaji kwako wewe. Manake Mwenyezi Mungu tayari ameshakupangia kile ambacho wewe utakipata ama utakifanya katika maisha yako. Kwa hiyo wewe unayo yale ambayo unayahitaji, lakini tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakupangia yale ambayo yeye anayahitaji. Naye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaendelea kusema, wala yakunu illa ma urida, na wala hakuna litakalokuwa isipokuwa kile ambacho anakitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri ambavyo wewe utafanya kwa uwezo wako na jitihada zako zote, lakini fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tayari atafanya kile ambacho yeye anataka kukifanya. Lakini tayari Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatuwekea sharti, endapo unahitaji kufanikiwa na kile ambacho wewe unakihitaji katika maisha yako, ameweka utaratibu. Naye Mwenyezi Mungu akasema, fa in sallamta lima urid kafaituka ma turid, ukijisalimisha kwa lile ambalo mimi nalihitaji, kwa maana ukayafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayaridhia, na ukajiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Inatufahamisha ya kwamba ili wewe uweze kufanikiwa na kile ambacho wewe unakihitaji katika maisha yako, ni lazima ufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaendelea kusema, wa in lam tusallim lima urid, na ikiwa hukufanya kile ambacho mimi nahitaji, at'abtuka fima turid, nitakupa maisha ya dhiki wewe katika yale ambayo unahitaji. Kama utakwenda tofauti na yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameyapanga, kama ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa riziki, riziki ambayo wewe umefanya juhudi basi na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa riziki hiyo itakuwa kwako ni mtihani. Inawezekana ikawa ni mtihani kwa sababu pengine mali hiyo uliyoipata itakuwa ni yenye kukupelekea kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikakutoka mali hiyo kwa sababu hukumtegemea Mwenyezi Mungu katika kuitafuta kwako. Ndugu zangu katika imani, ama hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupendelea kheri waja wake na ametuwekea utaratibu wa maisha yetu ili tuweze kufanikiwa katika maisha hayo, basi tuweze kufuata utaratibu aliouweka, na hakuna ambaye anahitaji kufeli katika maisha.
Anasema alqanaatu kanzun la yufna, kukinai ni utajiri usiokwisha. Utakapokuwa una kinai na kila ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria, una hiki ndicho unafanya kazi, unatafuta, lakini kila ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kukipata kwa kinai nacho, basi maisha yako duniani utaona ni maisha mepesi, utaona sio maisha ya kitumwa, bali ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria ukaridhika nayo, utaishi kwa amani na furaha duniani. Lakini kukosekana kinai katika dunia ndio inawafanya watu waingie katika tamaa ambazo zinawapoteza, zinasahaulisha makusudio ya kuumbwa kwao, zinasahaulisha lengo la maisha yao katika dunia, zinasahaulisha wameletwa duniani kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya kukimbizana na dunia. Mshairi anasema undhur liman malaka dunya biajmaiha hal rahat minha bighairi alqutni walkafan, muangalie yule ambaye amemiliki dunia kwa kila kitu. Je, ameondoka katika dunia hii na kitu chochote kingine isipokuwa pamba na sanda? Hata uwe na tamaa aina gani katika dunia, lakini mwisho wako unaeleweka, au mwisho wetu unaeleweka. Kwa hiyo kukinai, ndugu zangu Waislamu, kwanza ni ibada ambayo Bwana Mtume akatufundisha, lakini kukinai, kutosheka ni jambo ambalo tumehusiwa, jambo ambalo la kufanya maisha yako duniani yawe ya amani na raha.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.